إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عرباض ابن سارية رضي الله عنه، حديث مشهور، وفيه: فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجد. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, katika hadithi ya Irbad ibn Sariya ambayo ni mashhur, hadithi hii ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul fa innahu man ya'ish minkum, hakika yule ambaye atakaishi miongoni mwenu, akiwaambia masahaba zake, min ba'di, baada yangu mimi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi sana. Fa alaykum bisunnati, ni juu yenu kulazimiana na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidina, na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongozwa, min ba'di, baada yangu, addu alaiha bin nawajid, shikamaneni na sunna hizo zangu pamoja na sunna za makhalifa wangu kwa magego. Bimaana shikamaneni na sunna zangu kisawasawa. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, na tahadharini na mambo yatakayozuliwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila linalozuliwa katika dini ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, katika khutba yetu iliyopita tulimalizia na maneno ya sahabiyun jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Maneno yenyewe ni yapi? Qal kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana, kila bid'a ni upotevu, hata kama watu wataiona bid'a hiyo ni nzuri, lakini kila bid'a ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu. Ndugu zangu katika iman, Katika wiki iliyopita vile vile tulizungumzia aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayotoa makamio makali kwa yule ambaye atakayempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaacha njia ya wema waliotangulia ambao ni masahaba wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Na anayempinga Mtume, waman yushaqiq ar-rasula, na anayempinga Mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia ya wasiokuwa waumini. Muradi wake ni masahaba, ndio walioshuhudia tanzil, walioshuhudia kushuka kwa aya na Qur'an. Wayattabi ghaira sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtupa katika jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na hayo ni marejeo mabaya. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wote wanawajibika kufata manhaji hii, manhaj rabbani, manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, manhaji ya mtume na masahaba wake. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, akieleza maana ya aya wattabi' sabila man anaba ilayya, asema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, fayajibu ittiba'u sabili kullu as-sahaba munibun ila Allah, kila sahaba ni mwenye kurudi kwa Allah, kila sahaba ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aya hii al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kueleza tamko hili wattabi' sabila man anaba ilayya, nafata njia ya wale wanaorudi kwangu, asema kullu sahaba munibun ila Allah, kila sahaba ni mwenye kurudi kwa Allah na kutubia kwa Allah na mwenye kumtakasia Allah tauba yake. Fayajibu ittiba'u sabili, ni wajib kufata njia yake, wa aqwalihi, na maneno yake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa i'tiqadatihi, na itikadi yake, min akbari sabilihi, na itikadi zao ama itikadi yake ni katika njia kubwa zaidi ya kufata Muislamu. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wote wanawajibika kufuata njia ya masahaba kwa sababu wao ndio Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua. Dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil, Allah amewachagua, mifano yao yako katika Taurati na Injil, wametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika vitabu vilivyotangulia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، asema Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie yeye, asema inna naqtadi wala nabtadi wa nattabi' wala nabtadi' walan nadilla ma tamassakna bil athar. Asema hakika yetu sisi, yani masahaba, naqtadi, tunamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila kitu chake, wala nabtadi, wala hatuzushi wala hatumtangulii Allah na mtume wake, wanattabi, na tunafata kitabu, tunamfata Allah na mtume wake, tunafata kitabu na sunna za mtume wake, wala nabtadi, wala hatuzui, walan nadhilla, wala hatuwezi kupotea, ma tamassakna bil athar, maadamu tumeshikana na athar, kitabu Allah wa sunnata rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndo al-Imam al-Baghawi rahimahullah alipokuwa akisherehesha hadithi ya Irbad ibn Sariya As-Sulami radhiyallahu anhu, ambayo tuliyotangulia katika khutba yetu ya kwanza, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Asema fa amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biluzumi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Mtume sallam anaamrisha katika hadithi hiyo kulazimiana na sunna yake na sunna ya makhalifa wake waongofu walioongozwa. Idhan ni wajibu kwa kila Muislamu kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na sunna za makhalifa wake waongofu na kuwaiga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, yani ahlu sunna wal jamaa, at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal iqtida'u bihim, na kuwaiga wao. Na huu ni msingi mkubwa sana miongoni mwa misingi ya ahlu sunna wal jamaa, wal iqtida'u bihim wa tarkul bid'a, na kuacha bid'a kwa sampuli zake zote. Fa kullu bid'atin fahiya dalala, hakika kila bid'a ni upotevu. Idhan ndugu zangu, hakuna njia ya shortcut, njia ni moja tu, as-siratu wahidun la asharat, njia ni moja tu, siratun wahidun, njia ni moja tu, la asharat, hakuna njia nyingi. Wa jama'atun wahida la jama'at, na jamaa ni moja tu, jamaa ya Mtume na masahaba wake, na ndiyo njia ambayo tunaiomba zaidi ya mara 17 Waislamu wote kokote duniani kwa kumwambia Allah, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Njia hii ndiyo tunayoiomba katika swala zetu, lakini twaenda kinyume chake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.